Mimi sita support hii mrengo ya kina Sifuna. Kwa sababu gani? Leo mtafurahia watu wakisikia mimi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Leo wewe ni Sifuna, kesho utarudi kuwa Onyango, utarudi kuwa Wafula, utarudi tu, kwa sababu saa hii watu wako na ile feeling kwamba bwana, you don't know who is Sifuna. Nyinyi hamjui Sifuna nyinyi.
Ni seneta wa Nairobi.
You know?
Iyo, kidogo tu, kidogo tu. Najua Asamba hayuko kwa duty leo. Lakini sijawahi ona nani speaker wa ule wa juu Wetangula akichangia, deputy ndiye anachangia. Sasa kama unachangia, hii ni mara ya mwisho leo. From tomorrow huwezi changia hapa tena. Ni ukweli, lazima tufuate rules and regulation. Hiyo ni hivyo tu. Hey.
Sawa, sawa. Order, order.
Kama anachangia kwa opposition.
Order.
Asamba. Kama unachangia kwa opposition.
Let us be sober.
One shot.
Aya, just a minute of silence. Let us be sober.
Atoka.
If the speaker is not going to be airing out his mind, then the president should also not be doing it.
Yes.
Hata hiyo ni hiyo yake iko kwa process.
Yes.
Hii pia anakuja.
So, let them be not bad, both of them.
Yeah.
Haya, haya, haya.
Order, order.
Hiyo hii ni bunge ya mwananchi na kila mtu ako na haki ya kutoa maoni yake, hata akuwe president, akuwe speaker.
Yes.
The only speaker mwenye hawezi toa maoni mwenye ako floor. Speaker kama ako huko ako na haki ya kuongea mind yake, si ati kukuwa na uongozi utanyang'anywa nafasi ya kuongea. Wacha niende kwa mada. Mimi sio Sifuna, mimi ni Asamba, mimi ni Asamba. Na wacha niwaambie, mimi si support hii muungano ya kina Sifuna. The same same way si support serikali kuwapiga tear gas. It is wrong because we want everybody to enjoy democratic right, which includes political right, the right to assemble and to associate. It was wrong for the government to disperse those people who were at Kitengela. Hiyo nayo mimi nakashifu. Na mimi sitakubali, mimi sita support hii mrengo ya kina Sifuna. Kwa sababu gani? Leo mtafurahia watu wakisikia mimi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Leo wewe ni Sifuna, kesho utarudi kuwa Onyango, utarudi kuwa Wafula, utarudi tu, kwa sababu saa hii watu wako na ile feeling kwamba bwana, you don't know who is Sifuna. Nyinyi hamjui Sifuna nyinyi.
Ni seneta wa Nairobi.
You know, hamjui Sifuna nyinyi. Order, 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 order. Saa hii unajua Mr. Speaker, wakati wa Kenya wanataka kufanya makosa, Mkenya akitaka kufanya makosa ya kisiasa huwa ana behave kama mwanamke mwenye amepata boyfriend mzungu. Mwanamke akipata boyfriend mzungu, hata mwambie huyu boyfriend ni mgonjwa, anakuambia hata mimi ni mgonjwa. Ukimwambia huyu boyfriend ni mwizi, atakwambia huyo mwizi ndio mimi nataka. Saa hii tunajua ya kwamba a time has come. 2027 we are going to elect incompetent people, we are going to elect comedians, we are going to elect TikTokers, we are going to elect people who cannot lead. Alafu 2028 tutaanza kulia kwamba oh, hatukujua, hatukujua. Saa hii Mkenya utamwambia huyu mtu ni mbaya, Mkenya asikie. Unaona hii muungano ambayo iko saa hii, muungano ya kina Sifuna ni mzuri, iko na popularity, kila mtu anasikia, anajisikia kufukuzana na hiyo muungano kwamba it's the best. Nami sikatai, it might be the best, lakini hapa mbele in the next less than 6 months hii muungano hii inaenda katika mara mbili. Kwa sababu gani? Supremacy battle. Sifuna ni mtu ambaye ako na ego mingi. Sifuna is arrogant. Sifuna cannot be humble. My friend, siku moja, I am telling you the truth. Siku moja, siku moja, siku moja, siku moja pata shida, pata shida wewe kama mtu wa Nairobi, tafuta Edwin Sifuna. Tafuta Edwin Sifuna kwa ofisi yake. Najua hata wengi wenu hamjui ofisi ya Sifuna iko wapi. Pata shida, tafuta yeye akusaidie. Watu wanakujaga hapo kuongea, mtu fulani amenisaidia, mtu fulani amenisaidia. Umesikia yeye kama amesaidia mtu? Hata shilingi 1,000 hawezi kupatia, kwa sababu yeye anajipenda, ego. So I say, as much as tunataka kufuata Sifuna, A time has come, lazima tufunguke macho or else tunaelekeza nchi yetu mahali pabaya.